Study zipo nyingi ambazo zimetokea Mara na nyingine zimetokea huko kaskazini tunazo. Sasa tunashindwa kuelewa, wanakosa hiyo EQ. Kwa hiyo ni akili ambayo ni muhimu sana kuwepo nayo huku mtaani. Akili ya tatu tunaita emotional quotient au emotional intelligence. Akili ambayo inaweza kupambana na hisia ni muhimu sana. Yaani kati ya akili ambazo ni muhimu ni pamoja na hii EQ, emotional quotient, ambayo yenyewe ndo kama petroli ya akili zote hizo nyingine ambazo nimezitaja, kwa sababu kila kitu ambacho unakifanya kinahitaji hisia zako. Kinaanzia kwenye hisia, kinatuma kwenye ubongo, baada ya hapo ndo unafanya kitu fulani. Na hii hapa ina mizizi yake. Hii emotional quotient ina mizizi yake kama anger, kama kudhibiti hasira zako, ambayo tunaita anger management, lakini accountability, uwajibikaji wako, teamwork, time management, decision making. Hivyo vitu vyote vinaingia katika huo mzizi wa nini, wa emotional quotient, communication skills, vyote vinahitaji hivyo. Hujawahi kuona, ndugu watazamaji, kwamba mtoto amejinyonga kisa nini? Baba amekataa kumpatia zawadi yake ambayo alimwahidi.